First of all, congratulations bro kwa kupata hii deal, lakini pia nataka kufahamu hii deal unaoipata unaweza kuiconnect vipi na muziki wako katika namna ya kupromote zaidi brand?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, pia nashukuru Rick Media kwa kuweza kunifanyia interview kama hii na swali zuri. Dili ya ubalozi hainibani, umeelewa, na pia inanipa nafasi kubwa kuweza kufanya mengi katika mziki wangu. Kwa sababu gani? Kuna mengi tu ambayo sijayazungumza. Mkurugenzi pia anafanya utaratibu wa kununua vifaa vya video na amesema kwamba Amini, kila aina ya video unayoitaka basi utashuti kupitia kampuni ya B Max Video, umeelewa sijui. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna faida kubwa. Kwa hiyo na mziki wangu pia naweza kuutangaza hapa nikatumia B Max Lounge hata ninapotaka kutoa nyimbo mpya, kwa sababu wanakuja watu wengi tofauti, wakubwa wa nchi, umeelewa, viongozi wa nchi, wabunge, wanani wanafika hapa. Kwa hiyo pia ni sehemu ambayo naweza nikatumia mimi nyimbo zangu kuzitoa hapa na nyimbo zangu zikafika vizuri, na ndio maana nikasema pia kutoka kuna uzinduzi wa Amini Band, kwa ina maana pia Amini Band inaweza kupata kazi nje ya B Max Lounge kutokana na B Max Lounge. Sio umeelewa sijui? Ina maana mtu anaweza kaa na harusi, ana nini sijui ana send off yake, sio ana shughuli gani. Ah bana, bendi ya Amini, kwani tusiite bendi ya Amini? Anapigaga B Max pale, dili nishapata. Kwa inajulikana Amini yuko wapi? B Max Lounge, na nasimama kama nani? Nasimama kama balozi.
Unataka kuniambia hiyo bendi yako ambayo huenda tayari ushaitengeneza itakuwa inapiga B Max peke yake?
Bendi yangu kwa siku ya Alhamisi, kwa taratibu ambazo tutaziweka, kitakuwa kuna ufunguzi, alafu tutakaa chini tuangalie sasa tunafanyaje. Nia ni kuipambania B Max iwe imechangamka zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunaweza tukaweka Alhamisi au tukaweka siku au Jumatano au Jumanne. Umeelewa sijui? Kwa hiyo ina maana kupiga B Max itachaguliwa siku moja kuweza kupiga B Max, ila Alhamisi ni siku ya mabalozi. Yeah.
Sawa, once mtu atakapotaka kufanya kazi na bendi yako pamoja na wewe, ni lazima atafikia uongozi wa B Max?
No. Ubalozi wa Amini ni kuhakikisha kuitangaza B Max. Sio umeelewa sijui? B Max Lounge, ubalozi wa Amini kutangaza B Max Lounge. Umeelewa? Na kwa hiyo na B Max Lounge wamenipa ofa kama balozi wao kuweza kuangalia mziki wangu wanaufikishaje tena katika ile level ambayo ilikuwa mara ya kwanza. Sio umeelewa? Kwa maana kwa mtu yoyote anataka kuongea na kazi kuhusu mimi, kuhusu bendi, kwa atanifesi mimi nitachukua na bwana uongozi, hivi na hivi na vile, wiki kuna jambo gani? Ah, hamna bana, basi mimi nimepata kazi, kuna hivi na hivi na hivi. Hiyo ndio mikataba ambayo tumekubaliana.
Unafanya kazi na B Max, kuna brand yote ambayo tayari ushaanza kufanya nayo kazi, ama once inapotokea brand nyingine kufanya kazi na wewe, utaratibu unakuwaje? Ni kwamba unaendelea na B Max au mkataba wa B Max unakuruhusu pia kufanya kazi na brand nyingine?
Mimi nachozungumza ndio maana kuna swali moja liliulizwa, je, mabalozi wanaruhusiwa kwenda sehemu nyingine katika baa zingine na nini lounge zingine, wakasema wanaruhusiwa. Kwa mkataba sio mgumu, mkataba unaniruhusu kufanya kila kitu. Yeah.
Okay, sawa. Tumeona juzi hapa Harmonize kafanya show yake, na moja kati ya vitu ambavyo amewafurahisha watu hasa wa mashabiki wa muziki wa kitambo kidogo ni vile kumuinvite Matonya, moja kati ya wasanii wa kitambo sana. Wewe ni msanii wa kitambo ambaye naweza nikakulink katika level za kina Matonya. Why not hatuja kuona kwa Harmonize, au maybe hauna ukaribu na Harmonize?
Mimi kila mtu niko karibu naye. Kila mtu niko karibu naye kama unavyomjua Amini hana ugomvi na mtu na sinaga maskendo ya kugombana na suna msanii huyu na huyu. Mimi nafikiri watu wanaturoga sana mpaka tunasahaulika sasa. Maana unaona tunapigwa sana vyuma mpaka tunasahaulika. Umeelewa? Kwa sababu mpaka mimi leo ninavyokuambia, ninavyofanya show zangu za live band nikiimba robo saa, maana hakuna mtu anaokaa chini. Yaani hakuna mtu anaokaa chini. Mtu ana hela zake kwenye mfuko, anaingia, anatoa pesa, anakuja kunitunza. Mimi nafikiri hapa kutoka kuna kirogo kimepita mpaka tunasahaulika. Ila inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu wakati tutafika, tutakumbukwa, tutaitwa. Yeah.
Ukiwa kama bro unasema kuna mambo ya kurogana, means kwamba unaamini kwamba kuna wasanii ambao kazi zao sio nzuri, lakini masuala ya uchawi kuroga ndio anafanya mpaka ziende.
Kaka, uchawi upo bwana. Watu wanapiga ndumba. Ndumba ipo bwana. Ndumba ipo. Ndumba ipo. Yaani hiyo mtu atajifanya Yesu Yesu, atajifanya sio, hakuna, ndumba ipo. Watu wanapiga sana ndumba. Ndumba ipo.
Na hiyo
Utakuta tumechakazwa tu kwa sababu ya ndumba, tunaona huyu hapa ngoja tumminyie hapa. Mtu unaminyua kama kiminyio. Ndumba ipo bwana. Ndumba.
ipo sasa hivi kwa vijana wa sasa hivi ama ilikuwepo tangia kipindi hiko?
Kaka, kitambo tena sasa hivi ndo vijana hatari. Sengine wanaishi nao hata ndani watu wao. Tena sasa hivi ndo hatari. Yaani sasa hivi balaa. Kaka sema siara.
Moja kati ya vitu ambavyo sidhani kama unavipendelea sana kwenye interview ni kuulizwa kuhusiana na masuala ya mahusiano, masuala ya LINNAH na vitu kama hivyo. Ni kwa sababu zipi Amini apendelei sana sasa hivi kukutana na masuala ya design hiyo?
Mimi nina familia, kwa hiyo siwezi kuizungumzia nikamzungumzia mtu mwingine wakati nina familia yangu ambayo nimeichagua. Niko nayo sasa hivi na naishi nayo, umeelewa sijui. Kwa hiyo lazima atajisikia vibaya. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia mahusiano yaliyopita ambayo kipindi ambayo kama miaka mingapi, sio miaka 10 na sasa hivi, umeelewa? Kwa hiyo siwezi kuzungumzia, kwa ndio maana sipendagi kuzungumzia swala la LINNAH, lakini ukizungumzia vipi kuhusu kufanya kazi na LINNAH, tunafanya kazi na LINNAH, kama kuwasiliana tunawasiliana na LINNAH kwa sababu the family moja.
Unasema unawasiliana na LINNAH, mara ya mwisho kuwasiliana na LINNAH ilikuwa ni lini? Na mlikuwa mnazungumza nini?
Sio mimi tu kuwasiliana na LINNAH, mpaka wife wangu anawasiliana na LINNAH, mpaka wife wangu anawasiliana na LINNAH. Kwa nini? Unajua ni msichana ambaye anajiheshimu yani kitabia na kumheshimu mtu, yani tabia zake ziko vizuri, hana dharau, umeelewa sijui. Kwa hiyo na msichana ambaye anajua kwamba huyu hapa yupo katika kipindi hichi, umeelewa sijui, ukimuomba bwana hebu nisaidie jambo fulani, anaweza kukusaidia. Kwa hiyo ndio maana hata wife wangu ameweza kuwa anamkubali LINNAH na ndio mtu ambaye anamfurahia na ndio anapiga story nini na nini bila kujali kwamba alikuwaga sijui ni nani, kutokana na roho ya LINNAH jinsi ilivyo. Na mimi siwezi eti nikasema namchumnia LINNAH. No. Ni familia moja. Sisi tumekuwa kwenye jumba la vipaji, tumefundishwa malezi, umeelewa? Tumefundishwa makuzi mazuri, umeelewa, namna ya kuishi katika mziki na namna ya kuishi kama ndugu.
So sasa hivi unaweza ukafanya kazi na LINNAH like kumwandikia kazi kama ilivyokuwa awali?
Nafanya.
Utakuwa unafanya kwa payment ama kwa sababu mliwahi kuwa marafiki, mnajuana, unafanya ile kishikaji?
Nitamsaidia kama nilivyoweza kumsaidia mara ya kwanza, kwa sababu unajua wale ni mama zetu. Umeona, kama ni mama zetu, na hivi kama tunaelekea katika siku ya wanawake duniani, mtu kama yule anavyokuambia bana, na shida 1 2 3, hebu nisaidie katika swala la kuandika nyimbo. Ujue asilimia kubwa wanamuziki wa kike wengi hawawezi kuandika. Kwa hiyo sasa kama mimi Mwenyezi Mungu amenijalia kipaji cha kuweza kuandika, kwa nini nisimjalie ile nusu yangu, uwezo wangu niliokuwa nao nusu kuweza kumwandikia akaweza akafanya maisha yake, kwa sababu mwisho wa siku naweza nikaja nikakwama tu. Bana LINNAH vipi bana, shida na 200,000. Sasa hapa mimi sina, basi hebu wewe nifanye mchakato ta, baadaye unashangaa mtu anakutumia laki, si kakuokoa. Kwa hiyo mimi nitamsaidia. Nitamsaidia kama family, nitamsaidia kama mtoto wa kike.
Musically sasa umesema sasa hivi unafanya band, how utaweza kumaintain kufanya kazi as a solo artist lakini pia kumaintain uko kwenye band ukiwa kama kiongozi wa band?
Mimi nafikiri yote ni music. Ile tu tofauti yake ni live band. Kule tunasambaza nyimbo kwenye radios na TV na nini. Kwa hiyo yote ipo katika ndani ya nini? Ndani ya mziki. Kwa hiyo hata nyimbo nitakayoitoa itakuwa inapigwa kwenye live band na watu watafanyaje? Wataisikia na nitazidi kuipa promotion kupitia nini? Kupitia band. Kwa hiyo show ikipatikana ya live band nitakwenda kupitia hiyo nyimbo. Show ikipatikana kwenda kufanya playback nitakwenda pia. Kutokana na nini? Ni budget. Umeelewa sijui eh? Kwa hiyo unaweza ukaenda Mwanza budget yao baba ndogo, huwezi kwenda na bendi mzee, huwezi ukaacha kama milioni 2 msanii wa Uganda eti kisa bendi haiende. Hapana. Sio, umeelewa sio? Kwa hiyo utaenda kutokana na mazingira ya ile show jinsi ilivyo. Yeah.
Sawa, tarehe 11 mwezi wa 3 Diamond Platnumz anaenda kuachia EP yake kwa mara ya kwanza kabisa. Hatujaona hii kwa bro kama wewe katika music like EP, masuala ya album na vitu kama hivyo. Labda kuna plan yoyote, maybe labda haukuwa na plani vipi kuhusiana na kuachia EP, album, stuff like that?
Mimi nafikiri kwangu mimi nahitaji kufanya kitu kizuri zaidi, na ndio maana hata ukinifuatilia katika utoaji wa nyimbo zangu kipindi kile, unaona naweza nikatoa nyimbo moja Afrika kama miaka 2 na inafanya vizuri. Kwa hiyo nipo nikisema nitoe EP naweza nikatoa hata kesho, sababu nina nyimbo nyingi, lakini sitaki iwe hivyo. Nataka nikifanya EP yangu kama nyimbo 5 vigongo vigongo kweli. Sio, umeelewa sio? Kwa hiyo nipo katika harakati hizo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, nikishakuwa tayari tutajuzana.
Swali la mwisho kwa mashabiki zako, unawapromise wajiandae na ujio wa band ama ujio wa kazi yako as a solo artist?
Mashabiki zangu wajiandae kwa kila kitu kutoka kwa Amini. Umeelewa sijui? Wajiandae kwa live band, wajiandae kwa nyimbo zangu, umeelewa sijui, wajiandae kwa EP pia. Kwa hiyo kila kitu watakipata kwa sababu zote zipo katika fungu la muziki. Band ipo katika fungu la muziki, hiyo kutoa nyimbo sio EP zipo katika fungu la muziki. Tofauti. Yaani sio kwamba huu mpira huu muziki, hapana. Kwa hivyo ni music, yeah.
Thanks for your time, bro.
Da, shukrani pia.